Mchezaji ambaye alifanya mazoezi na Simba alafu wao wamekwenda kumtambulisha Simba Sports nao chini kwa chini wanafanya mapinduzi. Mchezaji ambaye anafanya mazoezi na Mashujaa anaweza kwenda kucheza Simba.
Kuna nani kamuumiza mwenzake?
Sasa hapo ni issue ya strategic tu, au sio Faraji? Unachukua yule ambaye unamhitaji.
Yaani wewe sikiliza. Yaani kama tumekutana mimi na nimekupiga ngumi, ukaenda kumpiga mtu mnyonge wako, hujafanya comeback. Umeenda kwa mnyonge wako.
Anyway, tumeiona hiyo taarifa na inazunguka kwa muda mrefu kuhusiana na Ismail Mgunda kuhitajika na wekundu wa Msimbazi Simba katika nyakati hizi. Ni mchezaji sahihi ndani ya kikosi cha Simba?
Yeah, binafsi naamini ni mchezaji sahihi kwa sababu wanasema is better half bread than none. Yaani kwa wachezaji, kwa washambuliaji ambao wapo sasa hivi kwenye klabu ya Simba, wanahitaji striker mwenye attributes tofauti na yule ambaye wako naye sasa hivi. Kwa hiyo utaona Mgunda yeye ni mzuri physically, Mgunda ni mzuri lakini kwenye kukanyaga maeneo tofauti tofauti, yeye yuko versatile, yani anaweza kaenda pembeni, anaenda kulia, lakini pia anaweza ka link play. Kwa hiyo pia kuwa na mchezaji ambaye anaweza kafanya hivyo ni faida kubwa. Anaweza kawa haonekani sana kwenye kufunga sana, lakini ni mchezaji ambaye anakuhakikishia kwamba mpango wa mwalimu unaweza ukatimia yeye akiwa sehemu ya kikosi. Kama mwalimu anaweza akapenda kutumia false number 9, maanake kuwa na Mgunda inakuwa ni kama ni kurahisisha zaidi mpango wa mwalimu. Pale ambapo unahitaji kuwa na Mpanzu, unataka kuwa na mtu ambaye atakupa physical attributes, basi yeye anaweza akafanya vitu vyote. Lakini pia tunafahamu anaweza kioccupy defenders. Na hiki ni kitu ambacho watu wengi wanakisahau kwenye football. Kama defender wawili anaweza kawa draw yeye peke yake, maana yake ni nini? Maana yake anatengeneza urahisi kwa teammates wake kuweza kuattack zile spaces ambazo zimeshindwa kuzuiwa na defender mwingine. Kwa hiyo mimi nafikiri ni mshambuliaji mzuri na kwenda Simba ni upgrade ya ile daraja ambalo alikuwa nalo Dimbia.
Wewe unamtazama kama mchezaji wa namna gani?
Mimi
Ismail Mgunda. Nataka nitaje jina Selemani Mwalimu Gomez jamani.
kuna nini tena? Ya mi kwangu kimbinu mchezaji mzuri sana. Hivi ulishaonaga mwalimu yote anakuja Tanzania afu anamweka Kibu mara nyingi benchi ama Mzamiru Yassin kipindi cha nyuma kile wapo ngumu.
Ngumu kidogo.
Kwa kimbinu wale watu walikuwa ni wazuri zaidi kimbinu, off na with the ball, wale watu ndio tunaita kimbinu ndio wazuri zaidi. Ata press, ata press, ata press, ataweka shinikizo ambalo itapelekea opponent apunguze usahihi kwa sababu atafanya vitu under pressure. So ni wachezaji wachache ambao wanaweza kuwa under pressure bado wakaprovide ze. Si juzi tu tumeona Casemiro ndogo pale, pressing ile pale wameiba, wanafungwa. Mgunda ni version ya Charles Lafia. Zo Charles Lafia nguvu zimezidi sana, lakini ni aina ya kina Mugalu. Yaani yule ambaye unaweza ukamweka akawa binder kwa center backs. Awa bind wakose concentration ya kusogea juu kusaidia timu kutengeneza mashambulizi. Maana yake huyo ni mchezaji ambaye kimbinu ni mzuri kwa sababu tayari anakupa hiyo faida. Alafu pia sasa tumepiga long range balls. What next? Ana receive second 7 6, watu wanakuja, achia tukimbie. Mugalu hiyo, si ndio? Anafanya hivyo. Kwa hiyo kuna hicho kitu, lakini kingine sasa technically ana uwezo sana wa kupiga. Sio tu kupiga, lakini pia na precision target. Yaani unapiga wapi? Unapiga mashuti manne yote ameenda nje. Sawa unapiga, lakini kwenye concept ya ubora wa mashuti haupimwi kwenye mtindo huo. Unapima speed ya shoot, target, uzito. Uzito ndo unasababisha kipa afanye makosa, kama ambavyo tumerifaa mara zaidi ya moja Kasari, uzito wa shuti unasababisha afanye makosa, kutaka kuukecha anamwekea mtu anafunga. Ule ni uzito wa lile shuti kwamba huu sio wa kuukechi. Kwa hiyo Mgunda, kuna mechi moja hiyo ya Simba alipiga mua mmoja hivi, watu waliitika, Lakini ile sio tu kwa yaani kwamba anabahatisha, na ana hiyo sifa ya kupiga from the distance. Kwa hiyo ni sifa nyingine ambayo anayo kwamba inawezekana akaangalia kipa alipo na akapiga, lakini matumizi ya nguvu hiyo nimeshaiongea. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaweza kuongeza sifa ya tofauti Simba wakimpata, kwa sababu ana uwezo wa kuoperate kwenye huo mtindo. Akiwa na mpira kukaa nao, lakini asipokuwa na mpira ni pressure. Ana energy ambayo anaweza pale juu akaanza kuivuruga defense line, kukimbia, kuwawekea shinikizo na wakakosa utulivu. Alafu sasa wanaokuja nyuma wengine wanaweza wakanufaika na kile ambacho amekifanya yeye, kwa sababu si wataokota ile mipira ambayo labda ni pasi mkaa ama mipira ya pili. Kwa hiyo hiyo ni faida ambayo unaiona kwa daraja lake. Kucheza AS Vita ni statement. Kwa sababu mimi nafikiri hata hicho kipindi ambacho anajiunga na AS Vita, nafikiri pia Simba kuna ishara walikuwa kama wanamtaka. Kwa hiyo kwenda AS Vita akarudi sio sababu za uwezo, kuna sababu nyingine nje ya ambazo mostly sisi tunaangalia ndani ya uwanja. Kuna issue ya mtu kuchukuliwa sehemu fulani, inawezekana asichukuliwe kwa sababu nyingine ambazo si hatuzijui, lakini hao watu wanaofuatilia mchezaji wanazijua. Mimi na yeye tunaangalia tu wanafunga, sijui wanafanya hivi, lakini why? Kwa hiyo kuna sababu nyingi ambazo mchezaji mpaka anaenda sehemu wale nao wameassess.
Sasa issue ya sifa ni moja, sifa za mchezaji, kwa sababu kila mchezaji unayemuona ndani ya kiwanja ana sifa zake ambazo unaweza ukazielezea, kuna mazuri, kuna madhaifu yake, kuna vitu vingine.
Yeah.
Lakini kuna issue moja ya muhimu sana hasa kwenye timu zenye madaraja ya juu, na issue yenyewe ni quality. Quality yake inaweza kumweka kwenye nafasi nzuri ya kushindania namba ndani ya kikosi cha Simba. Quality yake.
Binafsi naamini quality anayo. Yaani ni mchezaji ambaye kwanza ni mzoefu, quality ya kucheza Simba anayo. Huyu Selemani ambaye wanamgombania sasa hivi vilabu vikubwa alikuwepo hapa hapa Tanzania. Walikuwa hawana muda naye. Baada ya kwenda Wydad ndio wakajua kwamba mpaka Wydad wamemuona yule ni dhahabu. Kwa hiyo kuna wachezaji wengi sana wako hapa Tanzania. Wanaweza kawa ni wazuri na wana level ya kucheza Simba na Yanga, lakini hawapewi hiyo nafasi. Mimi naamini Mgunda kwa wachezaji wetu wa washambuliaji wetu wa sasa hivi Tanzania ni kati ya washambuliaji wazoefu. Kwa hiyo kuwa na uzoefu na kucheza kwa muda mrefu kwenye ligi yetu kunaweza kumpa nafasi akaperform tofauti na vijana wadogo ambao wanachipuka.
Hivi tulishawahi kumuita national team eh? Kumbukumbu zangu eh?
Kipindi cha nyuma kidogo yeye alishaitwaga
Yes, kwa hiyo mimi nafikiri sasa hivi kuna Dumbia hapa, kuna Mgunda hapa. Mimi nitaondoka na Mgunda. Sio kwa sababu ni Mtanzania, ni kwa sababu pia atanipa vitu vingi kwenye mchezo kuliko Dumbia.
Faraji quality. Na mimi bwana, katika kitu ambacho huwa nakichukia sana, si ni kwa nini kuna hiyo tu mentality huwa inakuwepo kwa watu. Yaani watu wanautazama Utanzania wa mtu zaidi, labda kwa sababu waliowahi kutangulia hawakufanya vizuri kwa sababu ya huo Utanzania, labda yaani hao wakina Chazi Lamfia, wakina nani ambao waliwahi kutangulia, labda
kuliko lakini labda, lakini pia ni wachache, kwa sababu hata kuanzia 2000 ujue sisi tumeanza kupata wachezaji wengi wa kimataifa sasa hivi, hii miaka mingapi baada ya kubadilisha sheria.
kuanzia 2017 sijui kuja hapa
Yani kuja kutoka watano hivi tunaweza watano Watano ilikuwa watatu nyuma, alafu watano, alafu hatukufika tu 12, kuna sio ilikuwa 7 sijui wangapi, alafu ndo 12.
toka watano sahihi, ndio tukaja watano 7 afu ndo 12.
Kwa hiyo picha unaweza ukaipata kwamba hatukuwa na watu wengi kutoka nje. Sasa turudi nyuma, wakati hao watu wengi hawapo, wapo walikuwepo wazao walikuwa wanafanya nini? Afu uone kwamba walikuwa wanazingua. Ulikuwa na Musa Mgosi Simba ile, yani wakati wake yeye, una Jerry Tegete, walikuwa wafungi, walikuwa wanafunga.
Wanafunga wapi lakini Faraji?
Na narudi tena hapo hapo, wakati hao wanacheza, mahitaji ya Simba ya kipindi kile na Yanga na sasa hivi yanaendana. Kipindi kile silikuwa ni Kagame sana sana. Sasa tunaangalia pia na nyakati kwamba nini mlikuwa mnahitaji, walikuwa wanafunga
Na walikuwa na dominate hiyo Kagame pia.
ndio. Sasa maana yangu kwenye mahitaji ya kipindi kile wao walikuwa ni sahihi. Kwa hiyo maana yake kuna daraja walitengeneza kwamba wanafunga. Njoo mwanzoni mwa miaka 2000 Simba ilikuwa ina Manuel Gabriel, Asumani Machupa, Joseph Kaniki Gorota. Unanielewa? Njoo Yanga, Henry Morris. Kuna ataka mmoja alikuwa anaitwa Sekrejo Chambua, alikuwa anacheza namba 10 lakini pia alikuwa anaweza kuoperate kama namba 9, si ndio? Gaudens Mwaikimba alipita Yanga, si ndio?
Sahihi.
Yeah.
Angalia hao wachezaji hao. Yaani kuna material ya wachezaji unaona hivi walikuwa ni Watanzania lakini walikuwa wanaonyesha.
Sasa kwa nini hiyo inaonekanaga hivyo?
Sasa tukirudi sasa hivi tunaangalia pia kwenye namna ambavyo wachezaji wetu wanakuwa, yani wanakuwa treated. Namna ambavyo sisi tunawachukulia wachezaji wetu.
Umeongea kitu kikubwa ambacho mimi hicho naungana na yeye kwa moja kwa moja kwamba mtu anauvaa Utanzania sio uwezo.
Yes, na mimi
Sasa wewe unanihukumu kwenye Utanzania, lakini wewe nafasi unipi mimi nionyeshe huo uwezo.
nataka nikutoe kwenye wachezaji.
Ndio maana nikawa nasema
Nataka nikutoe kwenye maisha yetu ya kawaida. Kwa waliosoma organic chemistry, inorganic chemistry, wanafahamu kwamba kuna formula ya kutengeneza Panadol. Ipo formula duniani inatengenezwa Panadol. Kuna vitu vichache tu ambavyo vinaongezwa.
Ndio maana kuna Panadol ya Kenya.
Ehe, lakini formula ya kutengeneza duniani kote ni,
Umeona?
Ila ngoso bwana.
umeelewa vizuri? Nenda dukani.
Kwa hiyo sisi tunaweza katika labda Faraji, Panadol ya Faraji inaweza ikapatikana.
Umeelewa? Nenda dukani sasa hivi. Muuza duka anakuambia chukua Panadol ya Kenya. Mimi nilienda na uzuri hichi kitu nishakifanya mwenyewe. Nienda Tabata kwenu.
Sawa.
Nikaenda kwa pharmacy moja, nikamwambia naomba Panadol.
Mzee wa Tabata.
Chukua ya Kenya ni nzuri. Nikamuuliza hii ya Kenya ina kitu gani ambayo hii haina? Kwa sababu vizuri sipitia pitia huko. Ina kitu gani ambacho hakina? Hamna, yani hii unajua hii hapa ni Kenya inatengenezwa vizuri. Nikaambia wewe hapo unastahili kutoa elimu kwa sababu wewe unauza dawa. Unastahili kutoa elimu kwamba hiki na hiki ni kitu kimoja. Ni kweli hawahusiki kwenye kuuza dawa, lakini generation yake ni moja.
Kutengeneza, lakini anauza.
Lakini tunaaminishwa kwamba ya nchi fulani ni nzuri kuliko ya kwetu. Kwenye maisha ya kawaida tu, mgeni akija anachinjiwa kuku.
Sasa mimi kuna siku moja sijachinjiwa kaka. Alafu miaka 15. Unajua choroko wewe?
Yaani miaka 15 hujaenda.
Sijaenda.
Alafu umefika umekutana na choroko.
Hapo hujachinjiwa kuku.
Choroko, alafu wali umepoa.
Alafu fresh tu.
Miaka 15 unajua hiyo.
Umekuja amekukaribisha.
Sema ulichelewa kufika mpaka kufika umepoa.
Wewe.
Hapana kaka, mazingira.
Mimi nakwambia hivi, umeona alichoongea?
Mazingira.
Yaani not only mazingira mzee. Kuna mazingira watu unaweza ukawa unawatemu A list kwenye namna ambavyo unawatreat, lakini wao wasikutemu hivi. Kwa hiyo ni maisha tu ya kawaida.
Lakini kiukweli kabisa mimi huwa nachukia kwenye hayo mazingira ya kwamba watu wanaotazama zaidi kwanza Utanzania au makosa ya watu wengine bila kwanza kuangalia huyu aliyepo anatoa nini au anafanya kitu cha
Yeah. Makosa.
Exactly.
namna gani. Nafikiri kuna kitu Selemani Mwalimu atakuwa amewafundisha watu wengi sana.
Yeah.
Mentality.
Mentality.
Unatokea bench kila mechi unafunga.
Nafunga. Yeah, sahi.
Alienda nafikiri mechi 4 mfululizo, anatokea bench kila mechi na anafunga.
Na anafanya nini?
Na mwalimu hakuamini mechi inayofuata. Unatokea tena benchi, lakini ukija unafunga. Vijana wetu wengi sio uwezo, sio quality yao, sio ubora wao, mentality.
Exactly. Sasa
Yaani mentality iliyoangusha. Mimi nitawapa mifano mingi sana.
Hata Beno aliongea, mliongea na Beno hapo
Mohamed Hussein.
tupo na Beno hapa juzi
kuhusu mentality.
Mohamed Hussein aliletewa watu wengi kule kushoto, na akiletewa mechi za mwanzo anakaa benchi,
akasema
Kuna mechi, kuna msimu fulani alicheza sana Asante.
lakini mentality Shafiki Batambuzi
Kuna mechi moja alipewa Zimbwe, kuna mpira mmoja aliupiga funika hivi, yani ibidi upigwe pasi tu nyepesi. Patrick kama alichukizwa sana huyu Uchebe yule. Lakini kipindi hicho ye kama mentality ingekuwa ya tofauti, issue namna ile, alafu kuna nani yule Asante Kwasi angepotea kaka, trust me. Kwa hiyo mimi najaribu kuelewa kwamba kuna mazingira ambayo ukomavu wa kifikra, wa kiakili kwenye kuyaendea mambo ni kitu cha msingi sana, especially kwa
Kifikra.
Especially kwenye hizi team
wachezaji wa hizi timu mbili kubwa. Kuna vitu vingi sana ambavyo ukivichukulia tu hivi umepotea mazima, hata kama ulikuwa unajua vipi unapotea.
Unapotea. Mi kuna mchezaji ambaye mpaka leo hii ninaamini ni one of the very best, lakini mazingira ya top team yalipoteza kile kipaji.
Nyaka.
Tepsie Evans.
Wow.
One of the very best. Kama mnakumbuka alikuwa ranked yeye pamoja na Allan Okello kipindi kile,
Yeah.
Nakumbuka
kama unakumbuka, na yeye alikuwa mbele ya Allan Okello. Yaani watu wakizungumza wachezaji wenye vipaji kwa wakati ule
kilichotokea.
Afrika Mashariki unataja Pepsi na unafuata Okello.
Afrika Mashariki, sio nielewa, national team alikuwa anapata nafasi
Walicheza CECAFA pamoja wale.
Talent kubwa nakumbuka.
anacheza, lakini mzee, maisha ya hizi timu kubwa yalimpa kitu cha tofauti kabisa.
Yupo Kagera.
Akaletewa watu wengi, kwa sababu ukishakuwa sehemu kama Azam unaletewa watu wengi wa kushindania namba. Unafanya nini? Look at Idi Nado. Hebu wetu tuwe wa kweli, tuhesabu hapa watu ambao wamewahi kupita kwenye ile nafasi Idi Nado akiwepo.
Wengi sana.
Wanaume.
Leo tunakuja
Wengi na wanaume kweli, na wamerudishwa wawili saizi.
Na wameletwa wengi, wamerudishwa wawili msimu huu.
Sio naelewa, sijui hayo mazingira, lakini Nado atapata nafasi na atacheza.
na Nado atapata nafasi.
Hata kipindi ambacho Kipre Junior alikuwa wa moto, unajua watu wanasahau Kipre alikuwa anachezeshwa kama fourth number 9.
Yeah.
Nado anacheza upande wa kulia.
Alichangia double digit ule msimu.